Na bila shaka natumai ya kwamba tutakapokuwa tunamaliza mdahalo huu hata sisi tuta get down and dance. Maanake leo ni siku ya Ijumaa, au sio? Karibuni ndani ya studio zetu jamani. Pengine tungeanza kwa kujuana. Amileena, utueleze kwanza, utueleze umepotelea wapi? Maana mara mwisho tulipokuona
Ah, napotea kweli dadangu, nilipotelewa.
watu wanauliza, si mimi.
Mkanitafuta wapi nikakosekana wapi?
Na watu wanauliza ulipotea wapi, nyimbo ziko wapi?
Nipo, nipo.
Wengi wanasema baada ya Sunshine hawajakuona tena, lakini huo ni uongo. Mimi najua umetoa nyimbo nyingine. Lakini tueleze umetokea wapi, umetokea wapi?
Nipo, nipo. Nafanya kazi ya mziki, niko studio sana sana. Siko show na concentrate na kuimba studio mwanzo.
Na kuimba studio mwanzo. Umejishughulisha na usanii peke yake tangu ulipomaliza kwa sasa ndio?
Kwa sasa ndio.
Haya. Calvo, karibu.
Mambo vipi?
Msalama sijui wewe. Majina yako kamili ni ya kwanza, hata nimesahau kuuliza Amileena.
Niko fresh sana.
Hayo ndo majina yako kamili kabisa akuzaliwa Amileena tu.
Kamili ya kuzaliwa. Na
Calvo?
Mimi nilizaliwa Calvo Mistari. Nilizaliwa Calvin Kirimba, lakini jina yangu ya kufoka foka ni Calvo Mistari.
Haya. Naona umeanza kufundishwa Kiswahili. Sasa wasanii, katika usanii ambao tumeona kwa hivi sasa, Amileena umetoka mbali, umefanya makolabo nyingi na tunaarifiwa ya kwamba umeanza kufanya kolabo pia na Calvo. Je, umepata changamoto gani wewe kama msanii ambaye uliweza kuinuka kutoka kwenye mashindano ya Tusker Project Fame kufikia sasa?
wallahi tena ni kujitahidi na kujikakamua sababu ai usanii ni ngumu. Ha, nilidhani kazi ya hoteli ndo ngumu. Da, kuimba nkazi na wadhania kuimba ndani ya shawa kiasi kujitumbuiza humo ndani ndo mwisho, lakini ukija hapa kwenye stage warudishwa kwenye
Ukitizama hivi unaona mambo uliyoweza kujifunza ukiwa katika kipindi cha Tusker Project Fame, mambo hayo yameweza kukusaidia kwa hivi sasa, mafunzo hayo?
For sure. Confidence hivi kuketi hapa kando yako. Kitambo mniite interview na tetemeka kama mjinga, lakini siku hizi watawaka tu alafu
Kile unazungumza. Calvo, je, wewe unajihusisha na usanii peke yake ama una mambo mengine ambayo unafanya?
Na usanii mostly, but pia nimefungua kampuni sasa inasaidia wasanii wachipukizi, na shoot ma video na production tu.
Sasa jioni ya leo nimeambiwa ya kwamba na mwelekezi wangu kwamba kuna kibao ambacho mtaweza kutupromoshia. Sasa nataka watazamaji waonje tu kidogo, alafu tuendelea kuzungumza. Kidogo tu. Simameni mno muimbe kidogo, alafu mtawafanyia pause. Unajua vile usipokuwa skuli mlango unafanywa wajua ni kunyamaza. Sasa mtanitizama nikifanya mnyamaze, sio?
Hamna shida, tutaimba chorus.
Haya.
So you got your dancing shoes on, I can see that. Let's go.
All you gotta do is get down and dance. Down and dance. Down and dance. Everybody to the floor from the window to the wall.
To the wall, silly to the floor. The night too young to get me down on my ball. I'ma get me a shorty, get me one horny. You know my style, I'ma get me one horny. Six tana, six chick banner, a girl with the jabs of a real deal mama. Moves to the beat, she's a dance with mama. Them super boss, me and my crew gonna start this party up. Bar to the bar, my rocks kwenye ice up. Chain cold ice man, swap two dice out. Calvo Mistari, that niggas too fresh up. Big things, big stash, big boy swag with a real big crowd. Get your body, get your shorty. Look what you nice kwenye shots 30 40.
Everybody grab a partner, yo. Kila mtu to the floor, let's go. Wakati umefika wa kuburudika na mahewa kwenye speaker. Ay, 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 ay. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. Everybody to the floor, from the window to the wall. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. Everybody to the floor from the window.
Naona hata wapiga picha wangu walikuwa washasahau kazi ya kamera, walikuwa wanataka kwanza ku get down and dance, lakini nawaambia baadaye baadaye tukimaliza.
Fresh sana.
Sasa Amileena, wengi wanauliza hapa, wanakuona kila saa unapoimba nyimbo zako huwa umejifunga kitambaa. Je, ni kwa nini?
Mimi ni Mwislamu na ndio maana najifunika.
Oho. Unajifunika. Haya, sasa nadhani wamepata jibu. La pili, wengine wanauliza, je, dada umeolewa?
Sijaolewa bado.
Ehe, yupo. Yule yupo.
Yuko.
Yuko.
Calvo, vipi?
Iko area.
Fiti. Una familia? Haya, tuseme umeoa.
Sijaoa.
Ehe, haya.
Sijaoa bado.
Ehe, hujaoa bado.
Lakini nina kijana.
Kuna mtarajiwa? Kuna mtarajiwa.
Fresh sana.
Sasa ile fununu manake ninakwenda kuwauliza hapo, manake kuna kidu mtu kimenieleza ya kwamba hii Get Down Get Down hapa ina story. Je, kuna nini kati yako wewe na Amelina? Calvo.
Amelina. Yeye rafiki yangu sana wa dhati.
Ehe. Sasa unajua ukisema rafiki yako, kuna yule rafiki ambaye mweza kuomba na chumvi ukamlilia shida zako. Kuna rafiki yule sasa karibu barafu wa moje, yuko urafiki upande gani?
Rafiki yangu karibu sana.
Karibu sana. Haya. Sitaendelea. Mimi nauliza yale maswali ambayo nimeambiwa niulize na watazamaji, wala sitafuti tetesi.
Hamna shida.
Sasa usije ukanitupia macho makali ukidhani natafuta uzushi, sio?
Kweli.
Mbali na hayo, wasanii kuweza kuimba kolabo si jambo la rahisi. Maana inahitajika muwe mna maelewano katika ile kuandika wimbo na kila kitu.
Kweli.
Sijui nyinyi kama wawili na Calvo kama wewe, manake umefanya kolabo nyingi sana.
Kila kitu.
Ni changamoto zipi ambazo wasanii wanapata wanapoungana kwa umoja, wanapokuja kwa pamoja kuimba nyimbo?
Kolabo pia ina mashida zake. Sababu unaweza fanya, tuseme nifanye kazi na Melina, afu Melina labda saa video labda ajisikii kuja ama amekuwa superstar sasa. So kolabo mtu huchagua pia ule msanii unafanya na yeye asikuwe na maringo mingi, sababu maringo ipo. So basically watu wapo, but you have to pick who you collab with.
Amelina.
Mpaka muwe na maelewano, muwe level sawa. Ona, kuna wengine wanasema najua kuimba, najua kuandika, alafu mkiingia studio mtu yuko hapa, we uko hapa, ama we uko hapa, yeye yuko kule.
Niko huko.
Ah, shida hizo.
Sasa basi, miaka 5 kutoka hapa ama usoni, tutarajie nini kutoka kwako Amelina? Acha niende kuanza na Amelina, maana sijui kama mtaendelea kuimba pamoja. Kwa hivyo acha nimuulize Amelina kama msanii, unajiona wapi miaka 5 kutoka sasa? Ama siku za usoni unajiona wapi?
Nikiimba, nikiwa na shule ya kufunza watu kuimba, nikiwa na familia yangu. Ndo matarajio yangu inshallah, Mwenyezi Mungu akinijalia.
Haya. Calvin.
Me pretty much nataka niwe msanii mkubwa Afrika. Bado tuendelea kufanya kazi na Melina na wasanii wengine. Very soon pia nataka ni expand production yangu, niweze saidia wasanii more people so that industry yetu ya Kenya iende juu in 5 years time, ikuwe mbali sana.
Unasema unasaidia vijana ambao wanachipuka. Sasa kati ikiwa kuna kijana anakutizama kwa hivi sasa, ungeweza kumpa mawaidha gani?
Patience, kuwa mtulivu, yani success haikuji overnight. Lazima ufanye kazi. Imechukua miaka mingi kufika pale niko. Nyimbo moja itakufikisha mbali, itakuonyesha, watu watakuona, lakini unafaa ukuwe na consistency na patience tu. Mungu akijalia utafika.
Tafika.
Yeah.
Wengi pia bwana wanashangaa, wewe umetoka Mombasa ama umetoka Tanzania?
Naishi Mombasa, nilikuwa nikifanya kazi kabla ninge Tusker Project Fame. Mamangu anatoka Tanzania lakini pia Mkikuyu kutoka Kenya. Babangu ni Maragoli. Sasa mi ni mchanganyiko maalum.
Ni Mkenya. Mchanganyiko. Haya. Sasa wengi wanataka nawe manake umeweza kulia, tuseme kukulia umekulia sana Mombasa, sio?
No.
Wale wasanii ambao wako Mombasa ambao pia nao wana ari ya kufika pale ambapo upo wewe, ungeweza kuwapa mawaidha gani?
Imbeni na mtie bidii na muwe na subira. Msione Melina ingia TV ataimba, aliimba na hata nyinyi mkiingia TV mtaimba alafu mfikie. Jitahidi, kuwe na subira, imba kila siku, fanya practice na inshallah utafika.
Yes.
Haya. Sasa naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba muda kidogo umetupa kisogo, lakini kama nilivyoahidi lazima tufanye nini? To get down.
To get down.
Sasa tuta get down tukiwa tumalizia malizia, sio?
Hapo sasa.
Hamna shida.
Shukrani sana mtazamaji kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Weekend, ikiwa ni siku ya Ijumaa tumeweza kuwajua wasanii Calvo na bila shaka Amelina, na hichi basi mtazamaji ndicho kibao chao kipya.
So you got your dancing shoes on, I can see that. Let's go.
All you gotta do is get down and dance. Down and dance. Down and dance. Everybody to the floor,
Style, I'ma get me one order. Six tana, six chick banner. A girl with the jabs of a real deal, mama. Moves to the beat, she's a dance queen, mama. Them super boss, mama. Me and my crew gonna start this party up. Bar to the bar, my rocks kwenye ice top. Chain cold ice man, swag too diced out. Calvo Mistari, that niggas too fresh up. Big things, big stash, big boy swag with a real big crowd. Get your body, get your shorty. Leo kuji nice kwenye shots hadi 40.
Everybody grab a partner, yo. Kila mtu to the floor, let's go. Wakati umefika wani kuburudika na mahewa kwenye speaker. Ay, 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 ay. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. Everybody to the floor from the window to the wall. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. All you gotta do is get down and dance. Everybody to the floor from the window to the wall.
1, 2, 3, 4 bottles. VIP party number 5, 6 models. Leaning on the wall, getting all the warmth. Dance floor packed, we're setting in the club tonight. If you're down on the floor, you better kiss the boy. Come on, go down, son, up here, this the boy. Get sick, get blessed, get addicted, yo. Miss A on the hook, you know we kill this bro. Six Sima, this big dancing got a big bummer. The chicks at the bar got a six drive hummer. The